Mimi kwa majina naitwa Norbert Roman Mndeme, ni mwanakijiji wa kijiji cha Minyala. Kazi yangu niliyosomea na kuhitimu ni kilimo. Mimi ninachokita upande wacho kwenye tufanye nini 25 hadi 50 ni namna gani sisi watu tulioko angalau pembezoni, ni karibu vijiji vyote, hawa watu tunaotegemea kilimo cha kutegemea jua, tuangalie wingu, tunapata wakati mgumu. Mimi ningependelea serikali angalau iangalie kama eneo hili, jiografia ya eneo hili ina makorongo mengi yanayopitisha maji, maji yanayotiririka hapo kuelekea baharini ni mengi mno. Tungewekewa mabwawa angalau yangeweza kuvumilia angalau hata kwa msimu mzima, yakawa na maji, tukawa na kilimo cha kunyweshea, tungekuwa tunafaidi hata kilimo cha namna gani. Lakini kwa hivi tunavyotegemea kuangalia jua, utaangalia wingu linatoka labda ni mvua, kumbe hamna. Hivyo tungelenga nani, serikali ingefikiria habari ya kuweka mabwawa angalau kila kijiji kiwe na mabwawa mawili, tungekuwa tuna na sisi wakulima tuliosomea kazi ya jembe la mkono tungefaidi.
Kwa majina anaitwa Stella John, ni mratibu wa vituo vya taarifa na maarifa mkoa wa Kilimanjaro. Nilikuwa napenda kuongelea swala la kazi zisizo na ujira pamoja na kazi zisizo na staha. Katika swala la kazi zisizo na ujira, kiukweli ni mzigo mzito sana ambao kina mama wametwishwa, kwa sababu mama anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na wengi wao wakina baba hawaoni hizo kazi kwamba ni kazi, wanawachukulia wanawake kama wamekaa tu nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali pia katika kuhesabu bajeti ya nchi na hizo pesa pia na hizo kazi zisizo na ujira zipewe thamani, kwa sababu hizo kazi ndo zinawafanya wakina baba wapate muda wa kwenda kutafuta. Lakini pia nilikuwa natoa ombi langu kwa Watanzania, wakina baba, kwa vijana, wawasaidie, watoe ushirikiano kwa wake zao katika kusaidiana kufanya kazi hizo za nyumbani, kwa sababu kwa kufanya hivyo anampa mama naye aweze kupata fursa ya kwenda kutafuta kipato. Kwa hiyo nilikuwa naomba yani ifikapo 25 50 hiyo elimu iwe imetolewa, Watanzania wawe wameelewa kwamba na kwa kufanya hivyo watakuwa wanainua uchumi wa familia, lakini na uchumi wa taifa kwa ujumla. Lakini pia nilikuwa napenda kuongelea hili swala la kazi zenye ujira lakini zisizo na staha. Serikali iweke sheria kwa wamiliki wa mabaa, wasanii ambao wanawatumia watoto wetu wa kike kama madansa, waweze kuwapa heshima yao, kwa sababu wanawavalisha nguo za uchi. Unakuta binti amevaa chupi anacheza pale hivi, kesho na kesho kutwa ni mama wa familia, ataweka wapi sura yake? Atawaambia nini watoto wake? Kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine, kwa nini havai nguo? Mbona wao hawaimbi uchi? Kwa hiyo kuwe na sheria ambayo inawafanya wale sasa wenye hizo biashara zao za mziki au baa wahakikishe kwamba wanalinda heshima ya mwanamke na mtoto wa kike.
Kwa napenda kujikita kwenye suala la huduma ya umeme. Kweli kabisa maeneo mengi ya Tanzania huduma ya umeme haijafika, hususan sehemu za vijijini. Utakuta sehemu za vijijini tunapata shida sana ya huduma ya umeme kwa sababu haujatufikia, na huwa mara nyingi inabidi kutumia visola vile vya kuanika kwenye jua, hasa kwa wakati wa kipindi cha mvua au mawingu yakiwa mengi, basi unakuta vile visolata havina mwanga. Kwa hiyo natuzalimu usiku hata kutumia vibatari, ambapo vibatari vile vina athiri afya zetu kwa sababu ya ule moshi. Kwa hiyo alikuwa anapenda kutoa maoni yangu kwamba ikiwezekana ifikapo 25 50 basi huduma ya umeme tufikie huku vijijini. Ingekuwa ni furaha kwetu ili na sisi tujione pia kwamba tuko Tanzania.
Nilikuwa naiomba serikali iboreshe Huduma ya afya kwa wamama wajawazito na wazee, kwa sababu pale walisema wazee na wamama wajawazito wanapatiwa huduma bure, lakini ukifika mama mjamzito au mzee hospitalini, unapotaka huduma unaambiwa utoe pesa, dawa hamna, au uandikiwe ukanunue dawa. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali, sio kwa upande wa vijijini tu, kote ukifika hospitali, hata kama mama mjamzito. Kwa mfano hospitali yetu ya wilaya pale, ukifika pale unaambiwa mama mjamzito ni bure. Ukifungua faili, ukienda dirishani unaambiwa tunaomba hela za dawa. Kwa hiyo mimi ningeomba waangalie sana huo upande wa mama wajawazito na wazee, kwa sababu mtu ni mzee atapata wapi hela? Mama mjamzito hawezi kufanya kitu, atapata wapi hela? Hayo ndio maoni yangu kwa dira ya 25-50.
Kwa majina naitwa Albert Romani Chikira. Mimi ni mkazi wa kata hii ya Vumari, kijiji cha Minyala. Maoni yangu kuhusu dira ya 2025 hadi 50 ni kwamba serikali hasa iangalie hii elimu ya kuelimisha wanaume pia. Hii elimu serikali ingekuwa inapanga bajeti kwa ajili ya kuelimisha sasa hivi na wanaume, kwa sababu elimu inapokuwa pande zote mbili kwa wanaume na wanawake inakuwa ni rahisi kueleweka ndani ya nyumba, kwa sababu wote mtakuwa ni walimu wa kufundisha kuhusu masuala ya jinsia, kitu gani kifanyike, kwa sababu watu wengi tulikuwa hatujui kwamba labda mfumo dume ni unahusu hata pia mwanamke. Tulikuwa tunajua kwamba mfumo dume ni kuhusu tu mwanaume ndiye anao huo mfumo dume. Kumbe hapana, baada ya kupata elimu kwamba mfumo dume hata pia mwanamke anaweza akawa na huo mfumo dume, kwa sababu kule kujitutumua ndio kunaitwa mfumo dume. Kwa hiyo nikajua kwamba kumbe hii elimu imesaidia sana kiasi kikubwa ambacho kimejengea pia uwezo wa wanawake kujiamini, kwa sababu ingewezekana hata leo usingepata mwanamke anayesimama na kuweza kueleza namna hii. Kwa hiyo tungeona hii dira ya kuleta elimu zaidi vijijini kwa ajili ya kuimarisha wanawake na wanaume, iwe serikali iweke bajeti yake, itenge bajeti kwa ajili ya kuwaelimisha wanawake na wanaume, sio wanawake tu peke yake, kwa sababu unapomwelimisha mwanamke ukamwacha baba, bado hapajakaa vizuri.
Wakina mama wengi bado wanapata shida, maana mama wanafanya kazi zaidi kuliko wakina baba. Baba kazi yao kubwa wanayoipendelea ni kukaa kwenye starehe na kunywa pombe. Mama anapambana na majukumu mengi ndani ya nyumba, kulea familia ni mama. Mama wanapopata mazao, baba ndiye anayasimamia na kwenda kuyauza, mama anakaa nyumbani. Na zile mila kandamizi ambazo wakina mama walikuwa wanafanyiwa kwa kweli zimepungua kiasi kikubwa, kwa sababu elimu ambayo tulikuwa tunaitoa imesaidia sehemu kubwa sana. Ni kwa kuwa tu hatujachoka, bado tunaendelea, kwa sababu huwezi kuelimisha jamii kwa mara moja tu na wote wakawa wameridhika na kufuata hayo ambayo mnayosema. Maoni yangu ni kwamba tupate msaada, msichoke kutusaidia, tuwe pamoja, kwa sababu kwa mfano kama ulivyokuja leo ni kwamba msichoke, kwa sababu tuko katika kuendelea kuelimisha wakina baba ili waache hizo mila kandamizi. Ikifikia mwaka wa 50, 25 50, na imani kwamba jamii itakuwa imepata hiyo elimu kiasi kikubwa.
Tulikuwa tunatamani dira hii inayoandaliwa ya 25-50 iwepo sheria inayombana mzazi moja kwa moja achukuliwe hatua anapoozesha mtoto chini ya miaka 18, ambapo anamkatisha mtoto ndoto zake kwa watoto hao kuozeshwa mapema na wengine kupewa mimba za utotoni. Tunatamani hii sheria iwepo kwa sababu mkishamkamata mzazi ambaye ndiye anaozesha yule mtoto, mara nyingi hawa wazazi ndio wamekuwa wakitorosha wale wanawapa wasichana mimba. Kwa hiyo mzazi akishakamatwa moja kwa moja atakuwa anaisaidia hii serikali pamoja na kikundi kwa ujumla, ambapo tumekuwa tukipambana na kukosa mafanikio.
Malangu kuu ni kuhusu masuala ya kiusafiri, miundombinu barabara. Barabara za vijijini sasa hivi serikali haiziangalii vizuri, na hata kama inaangalia, lakini barabara ya ukanda wa kata Vumari tukiangalia Haiwi nzuri, japo sisi baada ya TGNP kuunda hichi kikundi cha taarifa na maarifa tumeingia kuihamasisha serikali kwa muda mrefu, lakini imekuja ikafanya vitu ambavyo sivyo tulivyokuwa tumetegemea. Maana ilifaa kuburuza tu barabara, haijawekwa moram, imesindiliwa, na hatima baada ya mvua ilivyonyesha imerudi kule kule kwa mwanzoni. Tungependa tuishauri kwa serikali ikiwezekana hii barabara iangalie kwa makini, kwa sababu katika wilaya nzima ya Same kuhusu mambo swala la lishe wanategemea kata ya Vumari zaidi.
Mimi ningependa kuzungumzia kuhusu hosteli. Tungeomba ifikapo mwaka 2550 serikali ingefanya mpango wa kuweka ingeweka mipango ya kujenga mabweni mengi ya kutosha kupitia shule zote za sekondari za kata, kwa sababu tunaona ni chache sana. Watoto wa kike baadhi tu ndo wanakaa, lakini pia hatuzungumzii tu watoto wa kike, hata wa kiume pia, ili kuweza kuwaondolea vikwazo vya kumaliza shule. Hivyo tungependa kuwa mabweni yawe ya kutosha sana katika shule za kata.
Maoni yangu nakita kwenye habari ya mikopo ya serikali. Sisi watu tulioko pembezoni hatupati ile mikopo ya serikali. Wakati tunafuatilia mikopo, tunaambiwa mikopo imeisha. Tunapata shida kufuatwa na mikopo ya kausha damu, wale watu wanatutafuta mpaka uvunguni. Na sikitiko, kumbe tuna mikopo ya serikali ambayo inaweza kutuwezesha hata watoto wetu ili waende shule, lakini hatupati elimu kwa wakati au haitupati kwa wakati, haitufikii kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba serikali kama serikali ituangalie watu tulioko pembezoni.
Jina naitwa Zura Abdalla, natoka KC Vumari. Maoni yangu ni kuhusu mama na mtoto wakati wa kujifungua. Eneo letu ambalo limetuzunguka kuna uhaba wa zahanati. Zahanati zipo lakini watumishi hawatoshelezi. Watumishi ni wachache, kama zahanati yetu watumishi ni wawili. Kwa hiyo wanapopata dharura mtumishi mmoja au wote wapate dharura, kunakuwa hakuna mtumishi. Maoni yangu, mpaka ifikapo 2550 tuwe miundombinu imebadilika, watumishi wawe wa kutosha.
Lakini vile vile upande wa sekta ya elimu, kama mashule yetu haya, hasa hasa shule ambayo ipo hapa Minyala ambapo mimi ndio nipo, shule ni chakavu mno, majengo yake yote hayafai, inapelekea hadi wanafunzi wengine wanahama kwenda shule zingine. Kama Vumari ni shule nzuri na Kizungo ni shule nzuri. Kwa hiyo wanafunzi wanatamani kukaa katika sehemu ambazo kwanza zina sifa, kwa sababu hata kama ni nyumba ikiwa ni nzuri, ukiwa hapo ndani unajisikia. Kwa hiyo hata kwenye shule watoto wakiwa pale ndani, kama majengo ni mazuri, hayana nyufa, hayana mavumbi, hata ufaulu nadhani kwamba ungekuwa ni mzuri, kwa sababu mwanafunzi anasoma kwa raha. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituangalie na huku vijijini, ifanye maboresho, yani ifanye mabadiliko, isiangalie tu sehemu za mijini, na vile vile iweze kutuongezea walimu. Kama Minyala hakuna walimu wa kike, ni walimu wa kiume tu, na Dido hali kadhalika, hali ambayo inakuwa ni changamoto katika watoto wetu wa kike. Kuna mambo ambayo yanatakiwa kutatuliwa na walimu wa kike, hayatakiwi walimu wa kiume wajue kwenye mabinti zetu. Lakini sasa unakuta kwamba walimu wa kike wanahama, serikali haituletei walimu wengine. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali iweze kutujali na sisi watu wa vijijini.
Kwanza niweze kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona kuna umuhimu wa wananchi kushiriki katika kutoa maoni yao katika Dira ya 2550. Hilo ni la kwanza.
Lakini pili, niwapongeze wananchi hususani wa kata yangu ya Vumari kwa kuweza kushiriki katika kutoa maoni yao katika dira hii. Hii inaonyesha kwamba wananchi sasa wamepata uelewa. Nihamasishe wananchi walioko vijijini na walioko mjini, wanapoziona zile meseji zinazoingia kwenye simu zao za kutoa maoni yao kuhusu dira ya 25 mpaka 50, wasizifute bali waweze kuchangia, kwa sababu taifa linajengwa na wananchi, halijengwi na serikali peke yake. Na unapozungumzia serikali, ina maana ni wananchi pamoja na uongozi unaowaongoza au unaowatumikia. Hivyo wasizipuuzie hizo meseji au wasione ugumu kwenda kutoa maoni. Wanatakiwa washiriki kikamilifu.